Haya, Jacaranda oye! Azimio oye!
Oi!
Lazima tukue na nguvu.
Sema ukweli.
Azimio oye!
Sema ukweli.
Kwanza nataka nishukuru Mungu ametuweka uhai. Tumeona Christmas na tunavuka mwaka ingine yenye mafanikio. Nataka niongelee mada mbili, ya huyu mama na ya handshake. Nataka nianze na huyu mama. Huyu mama mimi naona hana makosa yoyote. Mimi kama mwanaume kamili mwenye na reason.
Mwanaume kamili.
Wale wanaume ambao wanasema huyo mama hana makosa hawana reason ama hawafikirii,
Uzuri yako unasemaga ukweli.
kwa sababu huyo mama amepita kuwa governor, amechaguliwa na wananchi na akaona hakuna running mate huko mwenye anaweza fit kwa hiyo kiatu, na akaona achukue bwana yake wakule hiyo mali polepole. Makosa iko wapi?
Na kaunti ni kubwa.
Na kaunti ni kubwa na wananchi ndio wamechagua huyo mama. Huyu mama hajakosea mtu yoyote, na huyu bwana ya huyu mama na Musalia Mudavadi the same,
Umeiwacha nia hii.
kwa sababu Musalia, kama mna complain huyu mama amefanya makosa, basi Musalia Mudavadi ni ghost worker na huyo pia mzee ni ghost worker. Kwa hivyo waende nyumbani wote. Musalia akipita hii akienda Western na huyo mama huyo mzee abaki Central. Mwache kupiga huyo mama vita sana. Unajua Ruto ni mtu sijui hii kilasi alisomea wapi. Lakini Ruto, mimi ningekuwa lawyer ningekuwa nimekufunga kitambo sana wewe. Uko na bahati sana. Ruto amepiga hesabu, anataka ng'oe huyu mama kwa hiyo kiti, asimamishe mtu wa UDA kwa hiyo kaunti, achukue hiyo kiti. Na sisi tumeshamjua amenunua wale MCA wote watoe huyo mama kwa uongozi. Lakini Ruto bwana, mimi nakwambianga Kenya si Sugoi. Sawa?
Wanakuambia ukweli.
Umeelewana Ruto? Hapa si Sugoi. Msifikirie mtaruli Kenya venye mnataka na Gachagua. Hii Kenya tuko na watu wenye wajasoma na wana reason kama wasomi. Sawa Ruto?
Okanga mama Okanga.
Tumeelewana Ruto?
Kama Karongo.
Na Ruto mimi kama Okanga, hakuna siku nitakubembeleza na hakuna siku nitakutambua kama rais.
Hata mimi.
Mimi natambua Raila Amolo Odinga kama rais wangu. Natambua Martha Karua kama rais wangu. Mimi siwezi tambua Ruto na sikumpigia kura.
Hata mimi.
Natambua yule mtu nipigia kura, na kila mtu atambue kiongozi wake. Wewe tambua Ruto, mimi nitambua Raila.
Yeah.
Makosa iko wapi?
Hakuna.
Kuna makosa?
Hakuna.
Kwa hivyo kila mtu aheshimu kiongozi wa mwingine. Kama Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro hawawezi heshimu Raila Amolo Odinga, na mimi ni Okanga, ni nani niheshimu Ruto na Rigathi Gachagua na Ndindi Nyoro? Mimi ni nani? Riggy G, unanisikiza Riggy G wewe?
Okanga sema.
Na mimi nikisema ya kwamba kama Okanga, mimi na kifo ni makazi ama ni shemeji. Kila mtu mapua imeangalia wapi? Sasa ni kama uvae sabushuta na uweke timu ya Chelsea. Jacaranda oye! Jacaranda oye! Nataka niongelee kwa mada ya pili. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga wakiwa pamoja na Martha Karua, pamoja na Stephen Kalonzo Musyoka, pamoja na Wycliffe Ambetsa Oparanya, pamoja na Hassan Joho, pamoja na yule wa Bungoma ambaye amekuwa CS juzi akaenda.
Waache wengine.
Tuna Wamalwa. Thank you very much, member.
Hiyo kuliokanga.
Nataka niambie watu wa UDA, wale walipigia UDA. Unajua mmezoea Raila kuwaokoa kila wakati. Mmezoea Raila Amolo Odinga kabisa nyinyi.
Hata ndio unaona hapa.
Na nyinyi mmekuwa na akili ya upumbavu hii Kenya. Na nataka niwaambie raundi hii, hii mwaka wa 2022, hii ni kivumbi. Hii.
Raila Amolo Odinga. Tangu siku gani wheelbarrow na gari iko gani? Ushaiona kitu kama hiyo kweli?
Sijaona hata mimi.
Nyinyi William Samoei Ruto, wewe jipange peke yako. Raila ako na watu wake, watu zaidi ya milioni 30 hii Kenya. Wale Raila anasema kaeni kwa makaa moto, tunakaa.
Hata mimi.
Raila sasa alituambia tulale na manguo na tufunge zipu, na mimi nilifunga. Sasa mimi ni nani Raila aseme niende maandamano nikose kwenda?
Hata mimi.
Na raundi hii tunataka tuambie Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wewe utakuwa unaongea tu, maandamano hatutaki, kwa sababu tunatengenezea watu wa UDA unga. Tunataka tu tununue unga sisi bei moja 400 400. Ndio 2027. 2027 ukuwe na akili. Uchague kiongozi. 2027 ukuwe na akili ya kuchagua kiongozi. Nikimalizia Mr. Speaker, Ruto anasema Jacaranda oye!
Usimalize.
Watu ni wengi wanataka kuongea. Jacaranda oye! Mimi nataka Mr. Speaker nimalizie na hii mambo ya Ruto anasema ya kwamba atengenezee Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ofisi, ampee magari na ampee uwezo wa kwenda India, kwenda Russia, kwenda Marekani na England, South Africa kuitisha loan, ikikuja watu wa UDA pia wakikula.
Wakule.
No, amfanyi.
Hakuna bwana.
Nataka niambie Raila Amolo Odinga ako na pesa ya kufungua ofisi. Fungua ofisi yako ya Azimio pale Karen. Hiyo kazi Ruto anasema anataka kupea mamlaka ya kuitisha mswada nje, apee Musalia ama apee Riggy G.
Tutaenda huko. Rigathi Gachagua.
Si Musalia ni prime minister na si ni ghost worker, na si Riggy G serikali imemsaidia kumpimia fitting makoti, na pia Musalia serikali ikamsaidia kupima makoti. Saa hii wanavaa fitting. Basi hiyo mshahara, hiyo vitu mheshimiwa wanataka kupea Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wapee Riggy G na wapee Ndindi Nyoro, na huyu Ndindi Nyoro ni mtoto mdogo sana.
Birika yako kabisa.
Wewe Ndindi Nyoro ni rika yangu. Kwa hivyo ukibishana na Raila mimi nitabishana na wewe. Ukipiga Raila mimi nitakupiga.
Ngumi uso kwa uso.
Na Ndindi Nyoro tukikutana unanishindia mbio peke yake.